Way TV.
Kwa heshima kubwa niwakaribishe kwenye hafla hii fupi ambayo Young Africans kwa kushirikiana na NIC inafanyika hapa Serena Hotel. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara hafla hii kupitia Azam TV, lakini pia wako ambao wanafuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaruka live kutokea hapa. Kwa kwanza, ningeomba nianze kutambua viongozi wa Young Africans ambao wapo kwenye hafla hii, nikianza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Mbele yake wako wajumbe wa kamati ya utendaji. Napataga shida Muniri kumtambua kama mzee au kendo hivyo, mzee wangu Muniri. Lakini pia tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mzee wangu Rogers Gumbo. Tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans Andre Mtine. Upande huu tunao wakurugenzi wa idara tofauti tofauti za klabu ya Young Africans, tukianza na idara muhimu, idara ya fedha, ndugu yangu Sabri. Tunaye pia mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wangu Sadi Kawembwa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa sheria Simon Patrick. Na Simon Patrick ukimtambulisha lazima umtambulishe kwa status yake. Ni mwanasheria pekee kutoka Tanzania anayefanya kazi pia FIFA. Hongera sana Simon. Tunao watendaji wengine wa Young Africans, kwa wingi wao niseme itifaki imezingatiwa. Na kwa nafasi hii ningeomba nimkaribishe Karim kutoka NIC ambaye naye aje atueleze ujumbe ambao umekuja kutoka NIC. Karibu. Asante sana mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie kwa maneno mazuri yaliyonyooka. Na uzuri wenyewe Dr. nikuhakikishie mahala ambako umewapa furaha mashabiki wa Young Africans ni pale uliposema kwenye mstari wako, wakati mnachagua timu ipi mkafanye nayo kazi, mkachagua timu inayoendana na hadhi yenu. Bila shaka mstari huu umenyooka. Kabla tujakwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa kipekee kabisa ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ningeomba nitambue uwepo wa mdau mkubwa wa klabu ya Young Africans ambaye kwa nafasi yake ameplay part kubwa kuhakikisha leo hii klabu yetu ya Yanga na NIC na kwenda kusaini mkataba huu. Kwa heshima kubwa naomba kumtambulisha kaka yangu, rafiki yangu Ibrahim Marwa ambaye tuko naye hapa ndani. Ningeomba usimame ndugu yangu. Rais wa klabu ya Young Africans kwa niaba ya kamati yake ya utendaji wanakushukuru sana kwa effort yako ambayo umeifanya kuhakikisha jambo hili linatokea siku ya leo. Ndugu zangu wageni waalikwa, hii ndio tofauti ya wadau wa Yanga na wadau wa timu nyingine.
Tumeona mabadiliko makubwa na namna ambavyo Yanga imefanya transformation kubwa. Na transformation ambazo zimefanyika Yanga ni kama transformation ambazo zimefanyika NIC. Kama mtakumbuka wanahabari na ndugu wa Tanzania, miezi michache iliyopita, nadhani mwezi mmoja na nusu uliopita, tulipewa zawadi mbili, tuzo mbili na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa NIC kama kampuni iliyofanya mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji lakini pia ya matokeo kwa maana ya financial performance, na kampuni ambayo imekuwa ikitoa gawio kubwa serikalini. Kwa hiyo tuzo ya kwanza ni kampuni ambayo ina turnaround kubwa kwenye ubora wa huduma na matokeo ya kifedha, lakini tuzo ya pili ilikuwa katika utoaji wa gawio. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa umakini, lakini tunawazingatia wateja katika kutoa huduma zetu, na tumeenda zaidi kidijitali kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawafikia, tunawahudumia kwa haraka, lakini tunawahudumia kwa ubora.
Mwisho nitoe wito kwa wadau wengine wa michezo kwamba tuendelee kuisupport timu zetu, tusupport michezo, lakini pia tuendelee kuisukuma dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kinara katika michezo, na tumeona utayari wake pia mpaka kuanzisha mchakato wa kuwa washiriki na kuwa waandaaji wa michezo ya AFCON. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumsupport Mheshimiwa Rais na vision yake. Tumeona akitoa zawadi nyingi katika michezo na goli la mama tumeliona. Nadhani Yanga pia ni klabu ambayo imechukua zaidi hela nyingi ya goli la mama. Kwa hiyo nayo ni kichocheo, kwa maana kwamba inaonyesha ubora wa timu, ubora wa wachezaji, lakini dhamira ya timu kwenda mbele zaidi na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri klabu ya Yanga. Tutaendelea kushirikiana na mimi niwahakikishie kwamba NIC itafanya pia zaidi ya kile ambacho tumeweka katika mkataba. Kwa maana tunataka tuione Yanga ikienda mbele, na mafanikio ya Yanga, kwa sababu tuko kwenye partnership, ni mafanikio ya NIC. Na mashabiki wa Yanga sasa tunaamini ni wateja wa NIC, lakini pia ambao bado hawajawa wateja wa NIC pia bado ni wateja, mashabiki wa Yanga ni kati yao wako ni wateja wa NIC. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuwapa huduma bora uhakika. Asanteni.
Way TV, sisi ni njia.